Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi.
Kiujumla safari ni nzuri na bahari imetulia na meli iko vizuri, hakuna kuyumba. Mimi nimekaa kwenye first class hapa, lakini kama vile nipo nyumbani tu, manake huhisi heka heka zozote kama labda uko kwenye meli au vipi. Yani kiufupi nimeenjoy safari yangu. Ujio wa hii meli kusema kweli umeleta matarajio mengi kwa wakazi wa hasa hasa kisiwa cha Pemba na Unguja, kwa sababu meli hii kwanza bei yake ni rahisi kulinganisha na boti. Kulingana na hali zetu, wengi wanakuwa hawawezi kuafford shilingi 40,000. Hii ni shilingi 20,000 tu na unasafiri.
Kwanza nashukuru, nilikuwa na hofu na meli nataka panda, nilikuwa na hofu sana, nikasikitika sana, kwani nini nitapanda meli hii? Lakini nilipofika ukarimu ulitokea, kila mfanyakazi anakuhudumia kwa wakati wake na kukuuliza maneno mazuri. Baada ya hapo, meli ni nzuri nzuri nzuri, haiumbi, haitingishiki, yaani unajilaksi, unakaa unavyotaka, na huduma kila wakati unapitiwa, unaulizwa usaidiwe kitu gani. Kwa kweli hii ni meli ya kwanza kufanya mambo kama haya.
Gharama ya nauli poa tu, hazina matatizo kwa wanyonge, ndio meli yetu ya kinyonge sasa.
Sasa safari hii for the first time ibidi tumeanza safari ndefu, na tulikuwa tuna uhakika wa vitu vyetu kwamba tutafika kwa wakati wetu ile ile masaa 7, kutokana na matokeo ya zile sea trial ndogo tulizozifanya. Sasa matokeo yake yakatokea, ikabidi kuna vitu vingine vinaleta hitilafu kwa kufanya kama vile tusivitumie kwa nguvu. Kwa hivyo tukaanza kupunguza mwendo makusudi. Makusudi tukapunguza mwendo kutokana na vile vitu viweze kukubalika kwa mujibu kwamba hatutaki vibomoke bomoke. Kwa hivyo tunahakikishia abiria wetu waondokane na hofu. Ni meli peke yake ambayo inaweza kucross mikondo ya Nungwi bila ya hitilafu ya aina yoyote na kusumbua abiria. Kiufungaji wa meli operation zake, kwa sababu hapa huna tagi wala huagizi pilot, ni wewe mwenyewe unayofanya ile kazi. Kwa hivyo ilikuwa ngumu kidogo kutokana na ufinyu wa nafasi uliowekewa na vyombo vilivyokuzunguka karibu, ili kuweza hadhari inaongezeka, ufungaji unakuwa very slow kwa sababu manuva yake nayo yanakuwa madogo madogo, ili usipate athari kwenye kuharibu vyombo vya wenzako.
Shirika la meli kama inavyofahamika inajenga boti mbili za mwendo wa kasi ambazo hizo zitakuwa zina ubora zaidi. Tutakuwa tuna Mapinduzi tu, tutakuwa tuna boti mbili za mwendo wa kasi. Kwa hiyo hizo zote zimejengwa ili kuweka mazingira sawa, mazingira mazuri kwa wananchi.
Nijaribu kutoa wito kwa Wazanzibari ama Watanzania kwa ujumla kwamba meli yetu imerudi tena katika safari zake. Tunaomba tuwe na mashirikiano waweze kutumia meli yao hii, ni ya serikali, hichi ni chao, na uzuri ni kwamba meli yetu ya Mapinduzi ni meli ambayo ina credibility nzuri, capacity yake nzuri, lakini pia ina uwezo wa kuweza kustahamili vishindo vya bahari kama kwa mkondo wa Nungwi ukilinganisha na meli nyingine.
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.